Pengo lake katika familia liko wazi, pengo lake kwa jamii liko wazi, kwa kanisa na kwa nchi kwa ujumla. Lakini Baba, tumepata neno lako ambalo ni tumaini la pekee, kwamba iko siku itabaki ni historia ya wanadamu kufa. Lakini kabla hujafika katika siku hiyo, umetupa faraja moja kwamba kuna maisha baada ya kifo, kuna tumaini la ufufuo. Ninakusihi katika faraja hii, kila mwanadamu aliyeko hapa anajua iko siku atalala, lakini ni siku gani hatujui. Tupe basi kutumaini Mwenyezi Mungu, tukakuamini na kukusalimisha maisha yetu mikononi mwako, kusudi tukilala tulale katika tumaini la ufufuo. Ninaomba faraja yako kwa kila mmoja aliyeko hapa, kuanzia kwa familia iliyoko hapa na kwa kila mmoja ambaye yuko hapa, mdogo na mkubwa. Baba, ukawe faraja katika tumaini la ufufuo. Tunahitimisha huduma hii tukikusihi, tukikuomba, tunakulilia ukalete faraja wakati wa taabu na giza kama hili katika mioyo ya watu wako. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Niombe sasa tuanze na familia. Naomba mama wa marehemu, mke wa marehemu. Najua tumezoea Kiswahili cha ajabu, sema mama anamaanisha mke pia, mke wa marehemu na watoto mfuate hapo. Watoto wa marehemu. Naomba tu sasa wazazi wa marehemu, wa karibu wa marehemu, kaka na dada wa marehemu, na nirudishe maiki kwa ajili ya wale wengine watakaokuja.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tukualike sasa kuwaongoza waombolezaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.